Ni imani yangu kwamba uko salama na salimini kabisa. Karibu popote pale ulipo uweze kupokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Anazungumzia zile ambazo zimechukua nafasi huko ulimwenguni, lakini kubwa zaidi tunaanzia hapa nyumbani ambako kumekuwa na vuguvugu la taarifa nyingi tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Kariakoo, ambako nao pia wamesafiri kuelekea Morogoro mji kasoro bahari kwenda kukutana na Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo unaofuata wa pili kwenye mzunguko wa pili, lakini pia ukiwa ni mchezo 21 kunako ligi kuu Tanzania Bara. Kumbukwe Simba Sports Club walifanikiwa kumaliza mzunguko wa kwanza akiwa na alama 50, lakini wakaanza vibaya kunako mzunguko wa pili ikiwa ni mara baada ya kuweza kupata kichapo cha goli 1-0 mbele ya JKT Tanzania, matokeo ambayo yalionekana kuumiza baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo waliojitokeza kwenda kushuhudia mchezo huo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Jumanne ya wiki inayoanza, nazungumzia Jumanne ya itakuwa ya tarehe 11, Simba atakuwa anakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar, Mtibwa akiwa nyumbani akimwalika Simba, na wenyewe Simba wamesafiri kwenda kuifuata, na ikiwa ni mchezo ambao wanakuwa ugenini, ikiwa ni mara baada ya michezo kadhaa. Ikumbukwe michezo ya mwishoni kwa ugenini ilikuwa ni mchezo ule ambao na Alliance ambako walifanikiwa kupata ushindi katika michezo hiyo yote miwili, lakini baada ya hapo walirejea Dar es Salaam na hali imeanza kuwa mbaya kidogo. Ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Mwadui na ambao ulikuwa ni kombe la FA, walishinda japo kwa tabu, lakini Namungo hivyo hivyo. Na baada ya hapo kaja akambulia kipigo katika mchezo huo wa kwanza mzunguko wa pili ambao JKT Tanzania walijipatia goli lao kipindi cha kwanza. Baada ya hapo Simba kufurukuta kuweza kusawazisha, lakini zile kelele za mashabiki za kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye ni Mbelgiji aliyetua nchini ikiwa ni mara baada ya kuondoka kwa Aussems Patrick ambaye aliondoka ikiwa ni mara baada ya bodi kushindwa na nayo akidai kuna mambo alishindwa kuyatimiza na kuweza kuyafikia. Sasa mara baada ya hapo kumekuwa na vuguvugu, lakini mashabiki pia walihype uwanjani kuonyesha hawana imani na kocha huyo, huku akidai aondoke. Lakini yote kwa yote kumekuwa na maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava hapa nchini lakini pia ulimwenguni, wamemtambua sasa kupitia kile alichokifanya, ikiwa ni mara baada ya kuweza kuacha maoni yake kunako taarifa ambayo aliandika Haji Sunday Manara, ofisa habari na mawasiliano kwa klabu hiyo, na anasema sisi binadamu tujifunze kuwa na shukrani jamani, timu imefululiza kushindana hata mara 5, ili ikifungwa mara moja tio kocha amna wachezaji hawajitumi. Wote tunapenda timu zetu zifunge kila mchezo, ila lazima tutambue kuwa hilo kitu hakiwezekani, maana Mwenyezi Mungu ndio mgawa riziki na anapanga leo kwa hawa, kesho kwa wale. Kwa hiyo ni maoni ya wadau hayo. Lakini kupitia hayo sasa ni kwamba mwenyekiti, yani uongozi wa Simba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji Mo Dewji imeweza kutoa tamko kwa kwamba kwa namna ambavyo kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumanne dhidi ya Mtibwa Sugar ambako Simba watakuwa waalikwa katika pambano hilo, ni kwamba wanatarajia kuona pambano zuri na ni moja kati ya pambano ambalo amepewa kama uangalizi kuelekea katika vuguvugu hili ambalo limeibuka kwa siku za hivi karibuni likimhusisha kocha Sven kuweza kuondoka na kuweza kusalia kwa Selemani Matola kama kocha mkuu msaidizi, kama ilivyokuwa kwa Young Africans kwa Charles Boniface Mkwasa ambaye alisalia kwa muda na baadaye akaja akapata kocha sahihi ambaye kwa sasa Luki ni kama moto umewaka. Ukiangalia kwenye mchezo dhidi yao ambao ulipigwa dhidi ya Ruvu Shooting, David Molinga Falcao Ndama ndiye aliyefunga bao la ushindi kwa upande wa Young Africans na walipata ushindi wa goli hilo moja licha ya kunyimwa penati kwa watu wakidai kwamba ni dhahiri shahiri ilikuwa ni penati. Lakini uongozi wa Simba wenyewe umetoa tamko kwamba kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Mtibwa ni kwamba wanatarajia kuweza kuona pambano zuri, lakini pia timu kuweza kupata ushindi, la sivyo huenda wakatoa tamko sasa kuhusiana na kile ambacho mashabiki wamekuwa wakitamani kuweza kukiona kikitokea, ikimaanisha kuweza kushuhudia kocha huyo akiondoka na kuweza kusalia kwa kocha Selemani Matola. Haijafahamika mpaka sasa wazi nani mwenye shida kati ya hawa wawili, nikizungumzia upande Wa Selemani Matola, lakini pia upande wa Sven Vandenbroeck ambao kumedaiwa kwamba hawaelewani pande zote hizo mbili, hakuna anayemwelewa mwenzake na hawashauriani, yani akishauriki tena, kwa kwamba kila ushauri ambao umekuwa ukitolewa mara zote umekuwa hautumiki, kitu ambacho pia kimesababisha kutokuwa na maelewano bayana kati ya pande zote hizo mbili. Nikizungumzia upande wa Matola, lakini upande wa Sven Vandenbroeck Mbelgiji ambaye amechukua nafasi ya Patrick, licha ya kujitahidi kufanya vizuri, lakini amefanikiwa kufungwa mchezo mmoja kama ilivyokuwa Aussems katika kipindi kilichopita, kitu ambacho pia kinaweka kibarua chake rehani ama matatani, kitu ambacho pia baadhi ya mashabiki wameanza kukishinikiza kutokana na aina ya matokeo, lakini pia namna ambavyo kumekuwepo na mwendelezo mbalimbali. Lakini pia Patrick Aussems mwenyewe alitweet kunako ukurasa wake wa Twitter na kuweza kuandika maneno kadhaa, ambako Patrick Aussems alikuwa kocha mkuu wa Simba kupigwa chini mwishoni mwa mwaka jana 2019, amesema kuwa anaamini siku moja ataonana na mashabiki wake wa Simba ambao waliwaacha na kurudi tena Bongo. Kwa sasa nafasi yake iko mikononi mwa Sven Vandenbroeck ambaye alipoteza mchezo wake wa kwanza baada ya kusimamia benchi la ufundi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter amesema kuwa amepokea meseji nyingi sana ambazo zimemtaka arudi ndani ya Simba, jambo ambalo anaamini linaweza kutumia siku moja, kwamba kutimia siku moja na kuweza kurejea Tanzania, lakini mahususi kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa umombo ama lugha ya wenzetu ameandika, am I excited touched by the thousand messages received in the past few days asking me to come back. Simba Sports Club is a big team with great players and wonderful fans. I wish you all the best and am I sure that one day we will meet again. Moja kati ya kile alichokiandika sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akishare kupitia taarifa hiyo ambayo huenda ikawa ni taarifa tishio pia kwa kocha aliyopo, anamzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye kibarua chake ni kama kiko rehani hivi kwa mujibu wa mashabiki ambao hawakukubaliana na mwenendo wa kikosi, ikiwa ni mara baada pia matokeo ya kusuasua kwa siku za hivi karibuni ambayo wamekuwa wakipata Simba, na sasa wanaelekea katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ikifahamika kabisa kwamba Mtibwa waliweza kuondosha Simba kunako mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na sasa wanaelekea kwenye mchezo wao ambao huu unapigwa ugenini. Nafasi ya Simba katika hili ni ipi? Lakini mwalimu anataka kufanya nini katika pambano hili? Nini ambacho anatakiwa kufanyia marekebisho? Ni wapi alipofeli kwenye mchezo dhidi ya JKT ambako akifanyia marekebisho katika pambano hili huenda akapata matokeo, ambako inashuhudiwa moja ya kikosi chake kilichoanza kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania ilikuwa ni golini Beno David Kakolanya, lakini mabeki akianza Haruna Shamte, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Pascal Seji Wawa, Gerson Fraga, Luis Miquissone, Jonas Gerard Mkude Kabidha Kitambaa, Meddie Kagere MK14 The Terminator, Ibrahima G Migomba, Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya. Lakini bench ama substitution players akianzisha Aishi Salum Manula, Nyabedi Hussein Tshabalala, Sharaf Eldin Shaiboub, Hassan Dilunga HD, Clatous Chota Chama ambaye aliingia baadaye, John Raphael Bocco pamoja na Francis Nyambura Kahata, wote waliingia baadaye katika kikosi hicho na kupambana kuweza kupata matokeo, lakini hilo halikuwezekana tena, kitu ambacho pia huenda kumeendelea kuwepo na vuguvugu hilo. Lakini pia wachezaji ambao ripoti yao imekuwa ikitoka kuhusiana na kuwa majeruhi ni Mzamiru ya Kasini Selembe, Biraja Thumani Sheva Shevchenko, Deogratias Kanda, lakini pia Erasto Edward Nyoni. Wachezaji ambao walikuwa ni wagonjwa ambao si majeruhi lakini afya yao haikuwa sawa ni Shomari Kapombe pamoja na Rashid Juma ambao wote hawakuonekana katika pambano hilo, kitu ambacho pia kinaendelea kutekeleza lile vuguvugu la kuhusu kuondoka kwa kocha huyo ambaye kwa sasa ni kama hawamuelewi tena, ambako kocha huyo mwenyewe, kocha mkuu Sven Vandenbroeck, yeye amesema walipoteza mchezo huo dhidi ya JKT Tanzania kutokana na kukosa bahati, kwani walitengeneza nafasi nyingi. Aidha, Sven amesema wachezaji wote wa Simba ni wazuri, yeye anaweza kumtumia watakapata matokeo. Mbelgiji huyo ametoa kauli hiyo ikiwa ni mara baada ya kutupiwa lawama kuwa haeleweki katika upangaji wa timu. Kilichotokea ni sehemu ya mpira, Hakuna wa kumlaumu. Ni kweli tulibadilishiwa uwanja kutokana na taifa hadi Uhuru. Pia tuliwakosa baadhi ya wachezaji kutokana na kuwa majeruhi, lakini huwezi kusema ndio yaliyopelekea kupoteza mchezo, alisema Sven. Timu yetu ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza mechi yoyote na wakaipa Simba ushindi. Sven pia amelaumu karibu wa mchezo, jambo linalosababisha fatigue kwa wachezaji, kwa kwamba kutokuwepo na ule sasa utulivu, michezo imekuwa ya hapo kwa ratiba kidogo imekuwa ikiwa bana. Hili ndilo ambalo alisema. Lakini captain anazungumzia John Raphael Bocco baada ya kubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco amesema walijichanganya na kuruhusu bao hilo, huku nahodha wa JKT Tanzania Damas Makwaya ikifungua udhaifu walionyesha Simba katika mchezo huo. Simba inaongoza ligi kuu bara ikiwa na alama 50 ikubali kipigo hicho katika mechi iliyochezwa uwanja Uhuru, ambako wapinzani wao walifunga bao la pekee dakika 24 kipindi cha kwanza kupitia kwa Adamu Dam. Adamu aliunganisha mpira wa cross iliyochongwa na mchezaji mwenzake na kujaa wavuni, licha ya kipa Beno David Kakolanya kujaribu kuchumba na kudive, lakini baada ya bao hilo Simba ilipambana kusaka bao la kusawazisha na kukutana kigingi kutokana kwenye ngome ya ulinzi ya JKT Tanzania. Baada ya mchezo huo, John Raphael Bocco aliwapongeza wapinzani wao au ushindi huo, akibainisha kwamba walijichanganya na kuruhusu bao. Anamnukuu hapa, anasema baada ya kufungwa tulijaribu kupambana kupata matokeo lakini imeshindikana. JKT Tanzania walipambana vizuri na wanastahili pongezi. Bocco kuongea kwa wanajipanga kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar. Nahodha na beki wa JKT Tanzania Damas Makwaya amesema mpango walioingia nao umefanya kazi kwa wamepata matokeo mazuri waliotarajia, ambako kabla ya kuingia uwanjani kocha wao Mohamed Abdallah Bares alieleza jinsi ya kuwabana wapinzani wao, kueleza tuwabane sana Simba, mpira walioanza nao walikuwa kawaida, tukaona tuna uwezo kuamudu na baadaye mabeki yao ilikuwa dhaifu, amesema, na kuendelea washambuliaji wetu walikuwa na kasi, hivyo tulitumia faida ya kusaka bao na tumefanikiwa kupata pointi 3. Haya alisema Captain Damas Makwaya. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba tunaungana sasa kunako mchezo wa siku Jumanne kuweza kushuhudia mnyama akipiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Nadhani Simba na nafasi gani kwenye pambano hili la mzunguko wa pili, likiwa ni la pili, lakini likiwa ni pambano la 21 katika mzunguko huu wa ligi kuu bara. Lakini msimu huu wa 19-20 tunashuhudia Simba akiingia tena dimbani, ikiwa ni mchezo wake wa pili kupoteza dhidi ya JKT Tanzania baada ya kupoteza dhidi ya Mwadui, na baada hapo anaingia kwenye mchezo ambao ikumbukwe alikutana na Mtibwa Sugar kunako Kombe la Mapinduzi. Sasa anakutana naye kunako ligi kuu Tanzania bara. Simba atafanya nini? Mwalimu ana nafasi gani ya kuweza kukipanga kikosi chake vizuri? Je, kutakuwa na mabadiliko ya kiasi gani katika pambano hilo kwenye kikosi atakachokipanga mwalimu Sven Ludwig van Broek ambaye amepewa dakika 90 na Mo Dewji